Bwana, karibu sana. Hii ni Mashushe TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, beautiful day. Tunakutana hapa kwa ajili ya kuweza kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo na kisha kuzileta kwako kupitia hapa Mashushe TV. Bila shaka utakuwa umesubscribe, hata kama bado, basi nikwambie tu ni wakati wako hivi sasa kuweza kufanya hivyo ili kusudi uweze kupata taarifa zetu KMKM kutoka hapa. Basi inakubidi ama inakulazimu wewe kubonyeza button ya subscribe ili kusudi tuweze kwenda sawa mtu, kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunakupa kile ambacho kinafaa na bora zaidi kwenye upande wa kimichezo, burudani, entertainment na vingine vyote, habari za kijamii, kiuchumi na kiutamaduni pia. Vyote tunahakikisha tunavisogeza kwako ili kusudi wewe uweze kuenjoy na wewe uweze kufurahia. Basi twende pamoja sako kwa bako kusudi tuweze kuona nini ambacho kimejiri huko kwenye upande wa kimichezo. Hii ni Sport Zone, yani ukanda wa kimichezo, sehemu pekee nazikusanya habari zote za siku nzima na kuzisogeza kwako bila shida na bila wasiwasi wowote. Bwana, tuzo zile za CAF usiku wa jana zimeweza kufanyika na tumeweza kufahamu, au kama bado hujafahamu basi ndio acha nikujuze ni nani ameshinda nani kwenye kategori gani. Tunafahamu kwenye kocha bora Benchika ambaye ni kocha Simba Sport Club aliingia kwenye kinyang'anyiro cha top 3 dhidi ya Aliou Cisse kocha kutoka Nigeria, lakini pia Walid kocha kutoka Morocco pamoja na Benchika ambaye ni kocha kutoka Simba Sport Club ya Tanzania, wakipambania tuzo hiyo ya kocha bora wa mwaka katika mashindano hapa barani Afrika. Lakini tuzo hiyo imeweza kwenda imechukuliwa na mtu mwingine ambaye ni kocha wa timu ya taifa ya Morocco ambaye alifikisha Morocco mpaka hatua ya robo finali. Huyu anaitwa Walid Regragui. Yes, jina gumu sana. Huyu ndio kocha of the year kwa upande wa wanaume kwenye tuzo za CAF Awards 2023. Unaona bana, kwa hivyo huyo ndo amebuka ushindi na kuwabwaga Aliou Cisse pamoja na kocha Benchika wa Simba Sport Clubs. Lakini sio mbaya, mpaka hapo tayari amekishaonyesha kwamba yeye ni bora, kama ni top 3 manake ni miongoni mwa kocha bora watatu barani Afrika, wakitofautiana tu ni nani anashika nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu, lakini wote ni bora zaidi na tunampa kila pongezi kwa hatua ambayo ameweza kupiga. Na huyu Walid kutoka Morocco basi ametisha sana bwana. Hii ni Mashushe TV, the brand of East Africa. Mimi nahakikisha na kusogezea habari zote za kimichezo kutoka pande tofauti tofauti ili kusudi uweze kufahamu nini ambacho kimetokea na wapi na muda gani, ili kusudi tuweze kwenda sawa mtu wangu, au sio? Pamoja sana, uwe na wakati mwema.